Yaani nataka niache kila kitu, yani kuvuta bangi, nitakuwa mtu mwema.
Niende.
Kaka, na jambo linanitatiza.
Kuna nini tena?
Kuelewa.
Okay, sawa, nakusikiliza. Ni kitu gani tena kipya?
Ule mzigo niliopewa na bosi, nikakutana na mtu akawa anataka ule mzigo, akawa ananikimbiza.
Watoa begi sasa hivi hapo.
Wewe mimi begi sikupi na ile begi sio lako na mali hayo kwa sio yako.
Kwa tunabishana au vipi?
Ndio tunabishana.
Kwa mdogo wangu mimi msee wako ndio kuja kuonesha action sasa hivi nikwambia toa machaguo mawili tu babu. Unatoa begi au utoi?
Ni begi sitoi.
Haya.
Sikupi. Ukitaka ni begi, baba nitakuwa chini. Vipi wewe mboi? Acha mapepo.
Ah, kwa kumbe umekataa kutoa begi kawaida wanataka kutoa ngumu sasa hivi au vipi? Ngoja nikuonyeshe.
Nilifanikiwa kumkimbia. Wakati napeleka ule mzigo, pikipiki ikapita kwa mwendo na ukabeba ule mzigo, nikabaki sasa kutahamaki.
Okay, na huyo mtu ambaye ulimpelekea mzigo, wakati umefika hapo sehemu, yeye alikuwa kashafika au bado?
Bado.
Karibia hapa ndo karibu na hii fence hapa.
Eh, ndo mumu.
Basi sasa nakuja hapo. Ah.
Nimekusikia kijana, nimekusikia. Ah, taratibu taratibu geti bwana. Afunguliwe. Vipi?
Fresh.
Wote ni kwangu. Unaweza ukaingia ndani. Ongea nikusikia unasemaje? Nisikilize kwa makini. Nilikwambia kabla sijakupa ule mzigo, unaweza kazi ukaniambiaje? Ikaweje? Unajua kuna ule mzigo kuna umeharibu kila kitu mdogo. Unajua kulikuwa kuna shilingi ngapi kwenye ule mzigo? Mimi masuala ya kujitetea kwa sasa nakwambiaje? Kwenye ule mzigo ulikuwa kuna taslimu ya milioni 100. Sasa nakwambiaje? Dogo, dogo, kuwa makini na ninataka mzigo wangu ndani ya siku hizi. Siku 3, sichekeshi mdogo wangu.
Blaza.
Yaani masuala kuniambia utafanyeje? Nishakwambia nakupa ndani siku ngapi dogo?
Siku 3.
Siku ngapi?
Siku 3.
Nataka mzigo wangu. Sirudi tena. Nishamaliza. Potea nisikuone.
Sasa mimi nitafanyaje blaza?
Nakwambia kwenye masuala ya kazi sichekeshi. Na Yesu umenielewa. Tena potea sikakuona kwenye macho yangu. Potea bwana, sitaki kuongea bwana. Nenda. Ala. Na nakwambiaje? Funga geti langu uondoke na hiyo nyumba usije ukafika tena. Na ndani ya siku 3 mpaka uniletee mzigo wangu hapa niuone. Ufanye kazi na watoto wapumbavu. Da, nilijua tu mimi. Unaleta sura yako ya kilembo lembo hapa. Ala. Nisije nikakuona ndani kwangu bwana. Na mazao na nyumba yangu acha.
Nisiuchungulie wala nisiuangalie.
Unaona huu mzigo? Usitake kujua humo ndani kuna nini, sawa?
Haina noma.
Hiyo sio kazi yako. Fikisha
Niufikishe sehemu.